Thank you for watching and welcome back. Now, National Assembly Speaker Moses Wetangula has called out a section of leaders in the country who are rallying Kenyans against the registration of the Social Health Insurance Fund. Now, Wetangula expressed disappointment that the negative sentiments by the leaders have negatively impacted the turnout for registration in the region. The Speaker rallied county governments in the region to commit funds to sensitize residents to turn up for the registration process across the wards. Now, Health Cabinet Secretary Deborah Barasa noted that the Trans Nzoia County ranks among the ones with low numbers, with less than 10% of the residents having registered for the insurance program. On his part, Saboti Member of Parliament Caleb Amisi urged President William Ruto to grant greater authority to his cabinet ministers to effectively deliver on the government's agenda.
Sasa tunafaa kushikana mkono tusaidie watu wa kwetu, kwa sababu tunaelewa vizuri watu wakijisajilisha waonekane kwa hii mahospitali ya nyumbani, pesa inarudishwa huku nyumbani, na ikirudishwa mahospitali zetu zinaendelea. Kama unaweza ona kuna hospitali nyingine niliona walipata milioni 2, ilhali kuna mahospitali zinapata milioni 200 kwa mwezi. Sasa watu wakijirejista waonekane kwa hii mahospitali, tutaweza pata hata hiyo milioni 2 kwa mwezi, na sasa tutaweza hata kuendeleza hiyo hospitali yetu. Upande wetu wa Trans Nzoia hatufanyi vizuri, tunafaa kurejista ndiposa tuweze kusaidia mahospitali yetu na tuweze pia kujisaidia.
Tukiwa hapa tungekuwa kila mtu akiingia, watu wako pale wanajiandikisha. Watu wakiwa kwa pombe vamia wao wajiandikishe. Watu wakiwa kwa kanisa wajiandikishe, ili mwishowe ukienda kwa hospitali unatibiwa na serikali inalipa. Kwa hivyo tunawaomba mjiandikishe, mtu asiwadanganye. In case we have problems, hao wabunge watarekebisha. Kule Nyeri ukisikia watu waki